Sina shaka yoyote ile, karibu kwanza popote pale ulipo, na naamini kwamba tayari umesubscribe. Kama bado nikwambie karibu, hakikisha una subscribe ili kujipatia taarifa hizi pindi zinapojiri popote pale ambapo upo. Nafahamu pamoja na kumalizia malizia ratiba tofauti tofauti, Ligi Kuu Tanzania Bara imeshakwisha kumalizika na tayari imeshakwisha kutolewa ratiba ambayo pasina shaka yoyote inaelekeza kwamba tayari dirisha la usajili limefunguliwa na siku ya kufungwa pia tayari imeshakwisha kuwekwa wazi kwamba itakuwa ni Agosti 31, ambako klabu ya Simba inaripotiwa kuwa serious na mpango wa kumsajili kiungo mshambuliaji kinda wa kimataifa wa Malawi Peter Banda anayekipiga kwa mkopo ndani ya klabu ya Sheriff Tiraspol akitokea klabu ya Nyasa Big Bullet. Simba inataka kumuongezea Banda kwenye umri ametaka kumuongeza Banda mwenye umri wa miaka 20 kama mbadala wa Mzimbabwe Perfect Talenda Chikwende ambaye anaonekana kupata wakati mgumu kuenenda na utamaduni wa Simba kiasi cha kuondolewa kikosini, huku pia taarifa zikieleza kuwa huenda Simba ikaachana naye kwa kumtoa kwa mkopo mwishoni mwa msimu huu. Hivi karibuni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Zakaria Hanspope alifunga safari na kwenda nchini Malawi, huku pia ikielezwa kuwa miongoni mwa usajili wa wachezaji ambao alikuwa anakwenda kumalizana nao ni ule wa Peter Banda ambaye alikuja hapa nyumbani pia kukipiga dhidi ya Tanzania wakati Malawi alipokuwa anacheza katika mchezo wa kirafiki, na ni moja kati ya usajili ambao unatarajiwa kuwa wa manufaa zaidi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hii kwanza ni kutokana na namna na jinsi ambavyo uwezekano mkubwa wa yeye pia kuweza kutua katika klabu hiyo, kwa maana kuwa sehemu ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa endapo watafanikiwa kujiunga na miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi huenda ikawa ni faida kwao kwa sababu ya umri wake, inaweza pia ukawapa muda mrefu wa kuwa naye, lakini pia muda mrefu wa kuonesha uwezo wake mkubwa alionao katika soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini mengine mbalimbali, kumekuwa na michango tofauti tofauti kuhusiana na namna gani ambavyo inawezekana kufanywa, kwa maana mchakato mzima wa kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya wachezaji muhimu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika kushiriki michuano ya kimataifa. Ikumbukwe Simba watashiriki michuano hiyo. Hii ni ama huu ni uwakilishi ambao wameupata kwa siku mfululizo, kwa mara mfululizo sasa hivi mara baada ya kutinga hatua robo finali, na hivyo wanataka tena kufanya vizuri katika michuano hiyo, na ndio maana unaangalia momentum yao ya kuendelea kuwekeza nguvu katika michuano hiyo imekuwa kubwa kweli kweli ukilinganisha na jinsi ambavyo hapo awali hali ilikuwa, na sasa hivi wanaonyesha kuwa serious kutaka kufanya kitu kwenye michuano hiyo, kitu ambacho pia kimeonyesha wazi kama ambavyo wameangalia kwenye michuano tofauti tofauti. Baadhi ya wachezaji ambao wapo nao wamekuwa hawauzi wachezaji kama ambavyo hapo awali walikuwa wanafanya katika wachezaji tofauti tofauti, lakini hivi sasa Simba wamekuwa tofauti kweli kweli, kwa maana ukiangalia uwezekano na nia yao ya kuuza wachezaji kama hapo awali, kwa mchezaji akihitajika tu wao walikuwa tayari kuweza kumwachia, lakini kwa siku za hivi karibuni tunaweza kuzungumza kwa pamoja kwamba kwa kweli imekuwa ni nyakati ngumu sana pale ambako unamhitaji mchezaji kutoka klabu ya Simba, imekuwa ngumu kweli kweli kuweza kumpata, ni kitu ambacho kimekuwa sio rahisi hata kidogo. Lakini mtazamo wa baadhi ya watu pia kuhusiana na hilo umekuwa ukienea maeneo tofauti tofauti kwamba endapo kama Simba atafanikisha usajili wa kinda huyu, basi huenda ikawa ni nyakati bora kwao na kwa uongozi kwa ujumla. Hanspope inadaiwa tayari ameshakwisha kumalizana naye katika mazungumzo ya awali na klabu yake, na hivyo anasubiriwa yeye tu kuweza kutua hapa nchini Tanzania na kujiunga na miamba hawa soka. Inadaiwa atapewa miaka ipatayo 3 ili kuendelea kukipiga katika kikosi hicho kwa umri wake wa miaka 20. Unadhani atawaofa Simba kitu gani kwa kipindi chake na kwa namna ambavyo ulimuona?